Wa Simba, mambo bwana, watu mnanenepa tu.
Safi. Da, huu mwanzo tunapenda bidi niingie gym, diet zianze, maana kwa hii ya Simba ambayo natarajia kuiona msimu huu kufanya masiala la ambayo tutanenepesha sana. Kwa hiyo mazoezi lazima yaanze, diet lazima zianze.
Ndio.
Yeah.
Je, zimekaa mahali pake bwana?
Ah, jezi imekaa mahali pake, mwili kama enka, si unajua?
Mwili kama
Mwili kama enka. Si unajua hapa hamna kitambi mwanangu.
hamna
Mwili mkubwa, mazoezi yapo.
kitambi kweli hakipo.
Kitambi hakipo.
Unaweza vipi kumaintain? Au ndo Simba?
Mazoezi yapo ujue, sio kiboya sio.
Okay.
Ukiangalia mwili unaona kama mbigi wa kiboya boya. Sio mwili wa kiboya boya. Kwa hiyo mazoezi yapo. Niko still nondo, ndio maana mshabiki wa Simba.
Bwana, tukianza na namna ambavyo umetazama kikosi cha Simba leo hii kuelekea msimu mpya, nini unazungumza?
Mimi napenda kusema kwamba nimeshuhudia kikosi kizuri, kikosi ambacho kinanipa matumaini makubwa sana, kikosi ambacho kinaweza kunipa jeuri ya kuongea chochote kwa kuwa nina kikosi kizuri, nimekiona na natarajia kwamba ni msimu utakuwa msimu mzuri sana.
Ndio.
Yes.
Msimu mzuri kwa wanasimba umeanza. Umetazama wachezaji wapya ambao wamesajiliwa. Natamani comment yako. Je, unaona wanaenda kubadilisha kikosi?
Mwalimu Fadlu nadhani alisimama imara katika usajili, ameleta wachezaji ambao wana mahitaji nao. Kwa hiyo nina imani kubwa kwamba kuelekea katika msimu huu kuna kitu kikubwa sana, kuna heshima kubwa ambayo inakwenda kurudishwa.
Ndio.
Yes.
Nimemwona Morris Abraham ni kama anakwenda ku approve long wale ambao walikuwa wanazungumza mpira umeisha kutoka Ulaya mpaka Tanzania tena.
Mimi sidhani sio kwa Morris Abraham tu, wachezaji wote unaona Simba wapo waliosema mchezaji hawezi kutoka Mamelodi Sundowns akaja kucheza Simba, lakini umemwona Rushine De Reuck ameonyesha kitu, ukimwangalia Neo Maema ameonyesha kitu. Kwa hiyo ni maneno ambayo si hatuyapi nafasi, kwa sababu hawa wanaoongea hayo maneno ni wale watu wa michambo, watu wa kuandika andika maneno hata kwenye kanga tunaziona.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunasema haya ni maneno kwenye kanga. Sisi tuna imani usajili uliofanywa ni usajili wenye tija ambao utakuja kurudisha heshima na kuipa mafanikio club. Yes.
Okay, sababu nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Asante. Dakika ngapi? Mbili zimefika.